Amen.
Ninavyokuambia baba, wiki hii iliyopita hapa nilikuwa nimelala nikaota. Sasa achana na Roho Mtakatifu kunionyesha, nikaota kwamba niko sehemu kwenye uwanja mkubwa, niko madhabahuni, nimesimama na ubiri.
Ndio. Amen. Mm-hmm.
Kwa hiyo ninazidi kuunganisha matukio, lakini sasa hivi ndo natambua kwamba Mungu alikuwa ananihitaji toka muda.
Sasa amen.
Mimi nilikuwa ni mlevi sana baba, nilikuwa mlevi sana, lakini wakati nikiwa ni mlevi kuna siku nilikuwa nimelewa sana, lakini nikawa nimeota niko mahali napita kama shamba lililovunwa mazao yaliyokauka, lakini kwenye lile shamba katikati kuna barabara nyembamba ya kupita mtu mmoja, ambayo yule mtu mmoja ile barabara ndo ikawa ina vumbi, lakini upande wangu wa kulia na upande wa kushoto nikawa naona Biblia nyingi kama zinapulizwa na upepo zinafunuka, Biblia nyingi sana.
Nabii. Oh yes. Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm. Oh yes. Oh.
Nikawa ninazibeba zile Biblia, nilizibeba mpaka ikafika nilikosa pa kuziweka.
Mm.
Nikashtuka nikiwa nimechoka sana, lakini sikuwaza kwa sababu nilikuwa niko kwenye akili ya ulevi.
Ah. Mm.
Lakini baada ya kuokoka, ile ile ndoto ikajaga ikanirudia tena mwaka jana mwezi wa 8, vile vile kwamba niko barabarani napita, Biblia ziko nyingi, Biblia nyingi niko nimezibeba, majaribu yote niliyokuwa napita ni Mungu alikuwa anajaribu kunionyesha kwamba mimi ninapaswa nimtumikie.
Mm. Oh yes. Mm-hmm.
Kitu kinachotakiwa kuwe kwenye maisha yangu ni neno lake, nishike neno lake.
Ndio.
Kwa hiyo na sasa hivi nimeamua kumtumikia Mungu na ninaomba Mungu aniongoze na aniinue kupitia mimi.
Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Mm.
Familia yangu haijawahi kuwa na mtumishi wa Mungu, haijawahi kuwa na padri, haijawahi kuwa na mwinjilisti, lakini naamini kupitia mimi nitainua ukoo, nitainua mataifa, nitainua vijiji, nitainua watu wengi.
Mm. Mm. Thank you Jesus.
Ah, ninaamini, ninaamini.
Mungu ni mkuu. Mungu Mungu ni mwaminifu.
Na ilifika hatua mimi adui ananipiga, ilifika hatua baba adui ananipiga na roho ya hofu, nijione kwamba mimi ni wakufa, ni wakufa.
Mm.
Ikawa nikiona ile hali ninachukua simu napigia watumishi wa Mungu, lakini ilifika hatua nikamwambia Mungu,